Bila shaka bado upo na mahusiano na mchumba wako, sio?
Tubadilishane mke wangu na pombe.
We mtoto uwe na kiasi, sio kakufuru bure.
Ukifanya mchezo nakwambia gari itakuwa haipandi Kitonga.
Sawa, nimeelewa. Kwa hali hii mimi nitakuwa salama kweli?
Nakuomba siku ya kikao usije umelewa.
Unatafuta dawa zako?
Hebu vaa viatu vya mke wako. Matatizo yake ndio kuwa ndo yako wewe.
Nimelibeba tatizo lako kama la kwangu. Hata mimi ningeweza kupata tatizo kama ulilonalo wewe.
Hayo ni maneno tu, kama Mungu mwenyewe amepanga.
Wewe unadhani hapa ni nani ana mke mpaka aje kumtaka mkeo?
Mke wako ana maambukizi.
Nimewahi kushiriki tendo la ndoa bila kinga na mume wangu.
Hiyo sio mbinu ya kulinda ndoa yako.
Licha ya amani na furaha ya ndoa, kwa nguvu za giza alishafanikiwa kuuteka moyo wa Fredi. Ni wapi atapata msaada endapo Mungu hakumjua wala kumwamini?
Mimi kiboko. Gusa mwele huu. Vitendo vya ajabu ajabu sio mimi. Hapa kwangu umekuwa mseni.
Kwani vitu ni vya nani?
Haya. Unaniuliza mimi tena? Nikataka kupangua.
Wewe.
Toka hapa bana. Toka. Huyu ana mauno. Sikiliza wewe. Mimi sina mauno.
Kesho nataraji kusafiri, Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa hiyo nataka kila mtu aagize zawadi anayoitaka.
Mimi baba nataka ua jekundu lile limechanua.
Au hajui thamani ya vitu tulivyoviagiza?
Anajua, ndio maana kaagiza zawadi ya ua.
Kabla baba yako hajainua miguu yake kuanza safari yake, haraka iwezekanavyo naomba ubadilishe hiyo zawadi.
Na kesho asubuhi nasafiri kwenda kutafuta ua jekundu. Haya, kwa elini.
Kwa heri.
Ah.
Baba akiliwa na simba, wewe ndio utahusika katika kifo chake.
Alishailini
Anataka kunigombanisha mimi na mke wangu.
Wewe mambo hayo umeambiwa na nani?
Mke wangu.
Umamani na ubabani.
Mariamu gani aliyokuja kukupa habari kwamba mimi na mwanamke mwingine?
Simtaki tena, simtaki.
Hilo papai mimi nalipeleka wapi Arabi mama? Unashindwa hata kufikiria. Haya nafani naye wapi jamani? Makubwa haya.
Wewe usichokijua, mdogo wangu kipigo ulichompiga tumempeleka mpaka hospitali, imeshindikana kutibiwa, tukampeleka polisi.
Moja tule ungempa mwanangu asingekurudia tena.
Anapigwa mtu chuma analala. Hakuna mtu yote anaogopa chochote unachokitaka baridi. Nasema baridi.
Mimi nikupe pole kwa sababu umekuja kulalamika. Lakini nikupe hongera vile vile kwa sababu mke wako tayari mjamzito.
Relax.
Finish.
Na kama kweli tukae mjamzito, nataka nione mtoto hapa katika uwanja huu. Tukae hazai miaka 200, leo hii ana tumbo, tukae tumbo hilo kaipata wapi?
Na wewe bwana ameondoka nyumbani muda gani?
Miezi 6.
Sasa miezi 6, huoni kama vina mechi? Naitwa baba la baba.
Surprise!
Mume wangu.
Mke wangu na mimba.
Yale maneno yote ambayo alikuwa anasemwaga mke wako ni kwa sababu yeye ndio alikuwa anaonekana mgumba.
Hata kama kuna mchezo tunataka tuone mimba mwisho miezi 9 mtoto anazaliwa.
Hiyo Kikongo tunasema ni otimbi Niko pamoja.
Otimbi.
Sasa hivi mimi ni Baba K. Baba Kijacho. Ha? Nipunguze mdomo kitu gani? Nipunguze mdomo kitu gani? Mimi nataka mtoto wangu. Ninachokitaka ni mtoto. Baridi, baridi. Haiwezekani mimi hapa nile mtoto alafu uje kuleta mambo ya kijinga. Ng'ombe wewe. Bwana, kachukua shoka.
Kachukua shoka tunampasua kati, kila mtu azike kipande chake. Usinichukulie mimi namna gani vipi, baridi hilo nimeunga mkono.
Sio jambo baya, lakini kwa upande wangu naona bado ni mapema sana. Pengine baadaye akishamaliza masomo yake na akishapata kazi, mnaweza mkarudi tukakaa tukaongea juu ya hilo.
Sawa baba, si tumekuelewa, ila tunaomba tukupe muda kwanza ulitafakari kwa kina hili jambo.
Sawa, ina shida.
Inshallah.
Haya, inshallah. Asante. Allah. Haya, mimi siwatoi.
Asante mzee.
Haya,
Okay, asante.
Amina.
Baba.
Umetimiza majukumu yako yote leo.
Ndio baba.
Unajua kila mzazi ni jukumu lake kupigana mpaka mwanawe anapata maisha bora. Lakini pia kila mtoto anayo haki ya kumsikiliza mzazi wake kwa kila jambo lililo jema analomwambia.
Baba, hilo mimi nalifahamu.
Ni kitu gani kilicho bora unachotakiwa kufanya?
Ni kufanya tu ibada
Ulitimiza hilo leo?
kila inapohitajika.
Okay, nenda kapumzike mwanangu.
Asante baba.
Hata mimi pia ni jukumu langu kumtunza Amina. Hata kama sikumzaa, lakini bado ni mwanangu.
Hivi ni mara ngapi nimesema sitaki kuona hapa? Sinauliza. Ni mara ngapi nimesema sitaki kuona hapa? Kwani nyinyi hamna wazazi?
Wewe faza nini bwana? Unazingua bwana. Ah.
Alafu juzi ndio umetuletea wazee, sio? Endelea tu, nitakuja kunyoa.
Sasa sikilizeni. Nawapa dakika 3 tu, muwe tayari mmeshaondoka hapa. La sivyo, kitakachowakuta takuja kuona.
Dingi jao.
Chana.
Hey! Nimesema sitaki kuwaona hapa. Kwani namwelewi?
Sasa endeleeni kukaa tena hapo. Alafu wewe Mwarabu wewe, wewe Mwarabu wewe. Wewe Mwarabu koko wewe. Mwaka huu kama hukwenda jela na hivyo ulivyo, utakwenda kukutana na vidume wa jela. Sijui. Shenzi.
Afu wewe Faza unazingua sana bwana wewe. Ah.
Shenzi.
Ndio mchongo gani hapo? Wewe mwanangu wenzetu achana naye.
Ah, pole. Sasa hivi nitakuandikia tu dawa za kawaida za kutuliza maumivu ili ukameze. And then ujiandae kwa ajili ya kufanya vipimo.
Sawa dokta.
Ah, pole sana.
Asante.
Ingia.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samani, nimeokota wallet. Kwenye hii wallet nimeona kuna kitambulisho chako, kwa hiyo nikaona ni busara nikuletee.
Ingia uweke hapo.
Karibu pita.
Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Sawa kabisa.
Karibu kae.
Asante.
Aha.
Mzee, lililoleta hapa ni jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Nimemwona binti yako yupo na huyu kijana huyu muni muni huyu Tariki.
Huyo sio binti yangu. Nafikiri utakuwa umemfananisha. Kwa sababu mimi binti yangu hawezi kukaa na muni yule. Binti yangu hata siku moja hawezi kukaa na mshenzi yule, hata siku moja. Huyo nafikiri utakuwa umemfananisha, sio binti yangu.
Hapana mzee. Binti yako Amina namtambua fika. Tena chumba changu hiki cha Tariki hichi. Na muda huu nimewaacha wapo ndani. Na nimekuja kukuuliza kwa sababu Tariki ana tabia za kuharibu haribu watoto wa watu.
Pole. Unajua umeumia, inabidi uende hospitali, sawa? Alafu pia inatakiwa umuombe mchumba wako msamaha. Baba, mi
Alikuwa ananipa huduma.
Hapana. Inaelekea hawa ni kawaida yao. Huyu kijana ndo tabia yake kuchezea mabinti za watu.
Baba, hapana. Alikuwa ameumia, nilikuwa namsaidia tu.
Tafuta baba mwingine kuanzia leo. Mwanangu Amina ameshakufa. Na wewe?
Lakini mume wangu, unachokifanya sio kitu kizuri.
Wewe unaelewa? Eh? Mtu anapokuwa anazungumza unamuelewa? Mimi nilishasema sina mtoto. Nilikuwa na mtoto mmoja naye tayari nimeshamzika. Kwa hiyo sina mtoto anayeitwa Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sina. Na sitaki tena kusikia kitu kinachoitwa Amina. Sitaki. Sitaki.
Wako mfana makosa sana. Hivi una uhakika ni baba yako mzazi?
Mimi sielewi kwa nini ameamua kufanya hivi, kwa sababu mimi sina kosa lolote. Yaani nimechanganyikiwa.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Amina, pole sana. Mimi bado nipo na wewe kwa sababu ninakupenda na nitaendelea kukupenda. Ninachokuomba nipatie muda tu kidogo, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Kweli umenielewa? Nafurahi kusikia hivyo. Ila kamata hii. Hiyo itakusaidia siku mbili tatu ambazo mimi na wewe hatutokutana. Hayo wapi? Cheka basi kidogo. Chikiji.
Vipi mume wangu? Umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Amina.
Jana nisemaje? Nimesema sitaki kusikia chochote kuhusu yeye.
Mwanangu ameshafariki, yule sio mwanangu.
Lakini
Nimesema staki. Unanipangia? Ole wako nisikie unaongea tena jambo hilo. Utanitambua. Nasema staki.
Kwa hiyo utanipeleka kesho?
Unataka kwenda kuonana na nani?
Naenda kuonana na mtu wangu. Please.
Sawa.
Halo?
Halo.
Nilikuwa nakujulisha leo sitarudi nyumbani.
Sawa.
Aya, poa. Haya.
Unaandika nini?
Barua. Hii barua namwandikia baba. Inahusu ndoa yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie kumfikishia barua hii baba. Please, nisaidie.
Hakuna kitachoharibika kama hatotokea. Ila tambua ili swala umelifanya mapema sana.
Kwani nimekosea?
Hapana. Ni sawa. Kila jambo unalofanya kwangu mimi ni sawa tu.
Asante sana Boni. Ila sawa, kwa sababu tushaamua. Ila je, vipi kuhusu mwanao? Nimekosa nini mimi mume wangu? Haya ndio malipo yangu kwako. Asante. Ukimaliza mkeo anakusubiri nyumbani.
Matokeo ya damu yako ni mabaya sana.
Unamaanisha?
Namaanisha tumeamua kupunguza seli za damu yako.
Dokta, ongea kwa uwazi nikuelewe.
Kadasili, hii ina tofauti na ugonjwa wa kila kawaida ambao tumeuzoea.
Lakini dokta, wewe ulishawahi kuniambia kuhusu ugonjwa. Mbona mimi bado mdogo sana kupata ugonjwa huu?
This is possible, Amina. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba ugonjwa huu hauchagui rika. Unawapata hata watoto wadogo. Na hivi tu nikwambie, hata Kenya kuna mtoto ambaye ana ugonjwa huu pia. Kwa pia usishangae wewe kuwa mmoja kati ya watu hao. Alright?
Nini kitaenda kutokea? Namaanisha matibabu yake.
That's good. Unafanya kazi?
Kawaida.
Basi itabidi uache kazi. Kwa sababu utashindwa kuongea na simu muda sio mrefu kuanzia sasa. Kwa maana hali yako ipo kwenye hatua mbaya sana. Sana. Sana.
Naweza kupona kama nikifanyia upasuaji?
Amina, wewe ni mtu wangu karibu sana. Na kwa bahati nzuri tumeishi vizuri muda mrefu. Tunaheshimiana pia. Hata mimi ningependa kama ingewezekana kutokea hali kama hiyo ya kufanya operation ilikuwa sawa. Lakini sasa hivi unapaswa kuandaa maisha yako. Maumivu ya kichwa na mambo mengine yote yanatokana na ugonjwa huo. Na labda nikwambie tu, hivi punde utaanza kusahau kila kitu. Kwa maana utasahau mavazi, njia ya kurudi nyumbani, lakini pia hata watu wako karibu utaanza kuwasahau. Na hiyo hali itaongezeka before the physical death, kupelekea kufa kwa ubongo, na maanisha blind death.
Uko sawa?
Niko sawa.
Vipi dokta amesemaje?
Naomba niambie ukweli. Una uhakika na unachokiongea?
Hivyo na kichani ni wewe. Sasa nikongopee iweje? Kama uniamini, nitafute daktari mwingine asaidie.
Una uhakika hujachanganya mafaili?
Hebu niache bwana. Hii ni taaluma yangu. Hivyo siwezi kuchanganya kizembe namna hiyo. Nilimpoteza mama yangu kwa ugonjwa huo huo. Hivyo kwa lazima nitumie muda wangu mwingi sana kwa ajili ya kufanya research juu ya ugonjwa. Hasira zako, fujo zako haziwezi kubadilisha chochote. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuandaa maisha yako pamoja na yake, kujiandaa kwa chochote ambacho kinaweza kutokea mbele yenu, na si vinginevyo, kwa maana ugonjwa unakuwa kwa kasi sana, tena kwa haraka.
Umegundua
Nini?
nina uvimbe katika ubongo wangu, hivyo umeshagundua, naomba tuachane.
Unaongea kuhusu nini?
Ulinipenda tangu mwanzo, kwa nini hukuniambia mpaka nakuja kuumwa? Umeshachelewa.
Nani amekwambia nimechelewa?
Moyo wangu, hivi karibuni nitaenda kupoteza kumbukumbu zangu.